Goli 7.
7.
Mathalani kageuka ile 7 ukapigwa wewe.
Ah, wapi? Nakunya hadharani, hiyo kitu hakiwezekani. Anakunya hadharani.
Mpira unadunda lakini.
Ah, hata kama ukadunda bila kudundisha. Kudunda mpaka udundishe, hapo udundi.
Haya, nyinyi mmedunda au Singida imedundisha? Baba, 7 zikageuza mkapigwa nyinyi 7.
Ah, hiyo haiwezekani, si nimekwambia nitakunya hadharani, hiyo haiwezekani.
Kwa sababu Singida sio timu ndogo.
Ah, ukubwa yaani huo ukubwa unaosikia Singida huo, sio kwa Simba. Yaani ukubwa unasikia Singida huko, kwamba Singida kubwa, Singida kubwa, sawa? Kwa Coastal Union huko, wa Yanga huko. Simba hakuna mkubwa nchi hii. Kwanza sasa hivi. Yaani tutatu kwamba ubingwa lazima tuuchukue, tunaotetea vizuri tu. Hatuna sasa mwaka lazima tuwe mabingwa.
Ubingwa lazima uchukue.
Lazima tuchukue.
Mtani wako amekuzidi pointi 6 mpaka sasa.
Ana timu. Ana timu. Yule ana timu. Yaani ile ni kikundi cha washangiliaji, yule ana timu. Unafikiri kama ukipiga hesabu ushindi wa goli wa game tatu za mbele zote, kama hujifunga wenyewe basi. Zidi sipungua tunajifunga wenyewe. Papala papala anajifunga, maisha yanaendelea. Papala papala anajifunga tunaweka kati, maisha yanaendelea. Simba ipo hivyo. Simba amekukosa 4 5 ambazo zenye uhakika, hakuna offside, hakuna nini, hakuna refa. Wewe umesikia Simba kuna game ambayo refa amefungiwa? Simba kuna magemu yote refa ambayo amefungiwa, lakini magemu ya wenzetu marefa sio chini 4 wamefungiwa, wamekosa kazi.
Unahisi kwa nini?
Si ndio yale yale tunasema siku zote yale.
Yapi?
Mbeleko baba, si mbeleko. Mbeleko zipo vile vile. Upande wa pili mbeleko baba. Bila mbeleko hawaendi. Huo ndio kweli uliosimama, mbeleko baba.
Yanga wanasema kwamba wao kufunga kwao wanafunga goli 1, 2 kwa sababu wanataka wamfanye mtu siku nyingine atamani kucheza nao. Tofauti na nyinyi mnavyofanya nyinyi.
Huo sio kweli, huo ni uongo. Atakuwa anataka 2-1 kwamba anafanya matamanio ya watu wacheza naye. Kile ni kiwango chao kimefika pale. Yaani kiwango chao wale wa 1 2 ndio kiwango vyao. Yaani juzi kati hapa siku zilizopita FA wamemfunga mtu 7 hapa. Zile 7 inaonekana kwamba mpaka yule mchezaji kutoka Zambia ndio kwanza redio zote mitandao yote yeye tu. Wanamwacha mwenye magoli 15, 14 wanakuja kumsifia yule ambao ana goli moja afu magoli yenyewe hayo amefunga katika game ya FA yenyewe, timu ambayo haijulikani hata Dar es Salaam hapa tungetafuta nao katu kujui.
Rhino Rangers.
Sasa wapi na wapi umfunge 7 uisifie? Wapi na wapi?
Kitu gani ambacho kimekufanya uje mapema tukiangalia jua ndo kwanza majira saa 8 8 hivi?
Leo lazima tushinde, ndio maana ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nije hapa mapema sana. Ndio maana nimewahi mapema.
Kwa nini unakuwa na kiburi cha kusema kwamba lazima tushinde?
Leo yani kutokana na kikosi chetu jinsi kilivyo, lazima, kwa sababu tunategemea kuwa nafasi ya kwanza, ndio maana nasema lazima tushinde.
Lakini Singida hana ubaya.
Ana ubaya.
Mechi ya mwisho nakumbuka kucheza naye nini kilitokea?
Sare ile yani ilitupa mawazo mengi sana, ndio maana leo hii nakwambia kwamba ni lazima tushinde.
Unasema mmekuwa mmelalamika sana baada ya kocha mpya kuja. Watu wengi wanakuwa kama vile hawana imani naye. Na kwa mara ya kwanza tangu arudi alivyoenda nyumbani likizo amerudi, tuseme sio ni likizo, sio kuona familia, amerudi. Mechi yake ya kwanza ndio hii. Alafu unasema mtashinda. Wewe imani vipi imani yako?
Imani yangu mimi kwa kocha, najua tu lazima tushinde kwa sababu ni kocha mzuri. Kwa sababu najua kila kocha naye kuja na mfumo wake. Ndio maana ukikumbuka hata kocha wa Yanga alisema sitosikiliza maneno ya washabiki, mimi nitaangalia mimi maamuzi yangu anasemaje, kwa sababu yeye ndio anayefanya mazoezi na nani na wachezaji. Kwa hiyo yeye ndio anajua mchezaji yupi mzuri na mchezaji yupi mbaya.
Tukimkosa Chama leo unahisi matokeo yatakuwaje?
Kukosekana kwa Chama au kuto kucheza kwa Chama haitoleta nani sana madhara sana, kwa sababu wachezaji wapo wengi sana ni wazuri ambao wanaweza kucheza.
Kuna Fili, kuna Banda na wenyewe wamerudi kwenye kikosi leo.
Lazima uhakika ni pale.
Sawa, mathalani ikitokea kwamba ukaenda kushinda unahisi nani ambaye anakwenda kuingia kwenye kamba?
Leo Saido anaingia. Sako lazima aingie.
Goli ngapi unatabiri?
Leo tatu tunashinda.
Ikitokea kageuzwa hii.
Haiwezi kageuzwa babu.
Mpira unadunda lakini.
Hiyo ni uhakika babu.
Mtani wako amekuzidi pointi 6 mpaka sasa, mbio za ubingwa zimekaje?
Ndio maana leo nataka nipunguze. Leo lazima ziwe tatu, sio sita tena.
Kama unajiamini sana hivi.
Ndio hivyo yani.
Singida ana show ndogo lakini.
Babu, leo zinabaki tatu. Amini hivyo yani.
Kesho na mwenyewe anacheza yeye.
Akicheza sio mbaya, lakini leo lazima zibaki tatu. Najua kesho yeye atapata pointi moja tu.
Hivi tuangalie kidogo ile sakata la Yanga na SportPesa ile. Wewe upande wako umekaaje? Unahisi kwamba nani ambaye mwenye kosa pale?
Kwa upande wangu mimi naona ni Yanga mwenye makosa.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu pale pale Yanga walikosea kuweka ile nembo bila, yani walipeleka ombi kabla hawajajibiwa wenyewe Waliweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta tatizo pale, changamoto kidogo. Ndio maana unakumbuka hata huu mgogoro wa Fei. Fei alipeleka barua ya kukata mkataba na Yanga. Kabla hawajamjibu yeye alifanyaje? Alienda kuingiza hela kwenye akaunti, ndio alichokifanya Yanga.
Kwa tafsiri hii wewe unachukuliaje sasa? Maana hili la pili linatokea hili.
Hapo lazima walipe. Lazima watoe fidia kule.
Lile la Fei mkimkataba na Yanga na hili la SportPesa na Yanga, kuna picha gani inajengeka hapa?
Yaani hapo, yani wao kama wamefanya, yani wamefanya kama alivyofanya Fei.
Unahisi nani kulaumiwa?
Hapo ni Yanga wa kulaumiwa.
Watu wanasema kama uongozi wa Yanga upo sawa hivi, kama unalegalega.
Hauko sawa. Hauko sawa, ndio maana wamefanya kitu kama hicho hapo kimakosa.
Lakini kuna watu wazito pale.
Watu wazito sio tatizo. Wangekuwa kuna watu wazito wasingefanya kitu kama hicho.
Anyway, bwana, siku ya jana Feisal Salum aliweza kuweka Insta story yake kwamba kama comment fulani hivi kuhusiana na watu ambao walikuwa wanamtumia, upo uwezekano kwamba akarudi ama asirudi. Wewe unaonaje kwamba tuweze kumpa nafasi kweli au?
Feisal kwa Yanga hawezi kurudi. Kwa sababu watu kumbuka maneno yake alisema hata kwa uchawi hawezi kurudi Yanga. Ni bora akapoteza kiwango chake kuliko kurudi Yanga. Kwa hiyo unajua kwamba ni kitu gani mchezaji ambacho kashakipata pale na kukataa. Kwa hiyo unajua, yani unajua siku zote usimforce mchezaji kuingia kwenye timu fulani. Umeona? Ndio kitu ambacho Yanga wanafanya kumforce. Wakiforce inakuwa kama ile ya Morrison. Morrison hivyo hivyo hadi kesi nini kutokana na vitu hivyo hivyo kuforce mchezaji achezee timu fulani. Ukiforce mchezaji acheze kwenye timu fulani, tayari hapo hatocheza kwenye kiwango chake na bado kiwango chake kitakufa. Kutokana na jinsi yeye moyo wake haufanyaje, hautaki. Feisal kaangalia maslahi kwenye Yanga kaona hamna. Ndio maana kaamua kutoka kwa sababu ni mchezaji mmoja ambaye anapambana sana. Alafu mshahara wake wanaomlipa ni mshahara mdogo sana. Feisal ukifananisha na Aziz Ki ni kitu ambacho hakipo. Feisal akiingia ni moja ya mchezaji ambaye anapambana na kuleta kubadilisha matokeo. Ukumbuka mechi kadhaa hivi Simba na Yanga ni Feisal ambaye alifanyaje? Alibadilisha matokeo. Lakini hawa wachezaji wa nje wanaokuja hawa kina Aziz Ki wanalipwa mishahara mikubwa kuliko mchezaji wa hapa ambaye anajituma. Feisal anajituma sana. Ndio maana mshahara wake anaolipwa ni mdogo kuliko kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo anafanya kazi ambayo haina maslahi. Ndio maana akaamua kufanyaje? Kujitoa kwamba kama vipi bora akae nyumbani ili kiwango chake kifanyaje? Kife. Najua atakaa mwaka mmoja atakuja kurudi kwenye mchezo.
Lakini wewe unaamini kwa kukaa kwake kiwango kinakufa?
Hakiwezi kufa kwa sababu kule aliko bado anacheza mpira.
Kwa nini? Ila acheze na timu kubwa kama hivi tulivyozoea Simba na Yanga.
Sawa, sikatokea kule kule, akaja huko kakiwasha. Najua akija tena atakiwasha tu vile vile.
Hebu neno la mwisho kwa washabiki wa klabu ya Simba ambao bado hawajafika uwanjani hadi sasa hivi.
Maana mashabiki wa Simba ambao hawajafika mpaka sasa hivi, naomba tu wajitokeze kwa sababu leo ni siku yetu ya furaha. Lazima tushinde, lazima mtu afe hapa kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Poa poa.